Serikali imetoa angalizo kwa wananchi ikiwataka kutowapa nafasi watu, kikundi, chama au mtu yoyote kuvuruga amani iliyopo nchini, hususani katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea nchini kote na hata baada ya uchaguzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha amewataka wananchi kufanya uchaguzi bila kuvunja sheria.
Tusimame kwa pamoja kwamba tunahitaji Tanzania iliyo salama baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tusikubaliane kumuentertain mtu yeyote yule ambaye atataka kuchezea usalama wetu, atataka kuchezea amani ya nchi hii. Kuna namna bora ambazo mtu anaweza kunadi sera zake, sio kwa kuvunja amani.
Akiwasilisha mada katika mkutano wa wadau wa habari uliofanyika mjini Shinyanga kujadili amani wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu, Kamanda Kamugisha pia amewatahadharisha baadhi ya watu wanaopita mitaani na kuchana mabango ya wagombea, kwani kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Nao baadhi ya viongozi wa madhehebu ya dini wamesema wamekuwa wakihubiri amani kwa waumini wao, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya uraia juu ya mchakato wa uchaguzi mkuu.
Ni lengo la viongozi wa taasisi za dini kuelimisha waamini wake kuwa watulivu na kushiriki vema katika taratibu zote zinazowahusu.
Siasa ni maisha na jamii lazima ingie kwenye siasa zikiwemo dini zote. Lakini shida ni kuelekeza mfuateni fulani, pigeni chama fulani.
Mkutano huo ulioandaliwa na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga SPC umelenga kuweka mkakati wa kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanyika kwa amani.